Bismillahi nur.
Naam.
Bismillahi nuri nur.
Yalla.
Bismillahi nur ala nur. Bismillahi alladhi huwa mudabbir al-umur.
Ya salam.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa nura min an-nur
Mm.
wa anzala nura ala tur wal bayt al-ma'mur
Mm. Mm.
wa sakhfi al-marfu' fi kitabin mastur fi riqin manshur biqadarin maqduri ala nabiyyin mahburi.
Mm. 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 Mm.
Alhamdulillahi alladhi huwa bil'izzi madhkur wa bilfakhri mashhur wa ala sarra wa dharra'i madhkur.
Mm. Mm. Mm.
Allahumma salli wa sallim ala rasulika alkarim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ba'd.
Sallallahu wa barik wa sallam. Mm.
Wapenzi wasikilizaji wa redio hii Chuchu FM 90.9, kama ndio kwanza umefungulia redio yako muda huo ambao unasikia sauti hii, kipindi kiko hewani, kipindi cha taaluma, kwa sababu tunaye mwana taaluma ambaye tunasema ni yanabiu almaarifa, kisima cha maarifa.
Mm. Mm.
Kila anayetumia muda wake vyema kusikiliza hichi kipindi daiman huwa hatoki mikono mitupu.
Mm.
Ahyanan huwa anastafid faida taktir kula man istamaa wa waa thumma istamala ba'dah.
Mm. Mm.
Kila ambaye atakayekuwa anatulia na akasikiliza kwa usikivu wa utambuzi, basi huwa anachukua material na anapata faida iliyokuwa kubwa mno.
Mm. Sahih.
Ajal, yamezungumzwa mazuri kuanzia katika wasemaji wa awali. Sayyid Al-Fahadi amezungumza mazuri, Sayyid Sheikh Gunda, lakini kubwa kabisa ni wakati huu ambao tulionao. Nataka mpenzi msikilizaji tuweze kuutumia kwa faida. Tukisema hivi tutumie kwa faida, nini ambacho nakuwa ninakusudia? Kwani kuna kutumia kwa hasara? Naam. Unaonaje kama utasikia vitu ukakaa ukafungulia vitu ambavyo havina faida kwako wewe ya kitaaluma au faida hata ya kithawabu?
Mm.
Maana yake ule muda ambao wewe umeutoa kusikiliza vitu hivyo, naweza kusema unautumia kihasara, lakini ukiutumia muda kifaida ni kusikiliza yale ambayo yanaweza kuwa na manufaa kwako, lakini pia kukuongezea kitu kimoja katika vile ambavyo pengine ghaba anka, ambavyo wewe vimekupotea.
Mm.
Mimi katika wakati huu leo hii, kabla sijampa kipaza hichi cha sauti na kumpa idhini sahib al-fakhima au sahibu al-fakhama Sheikh Yusuf Diwani, nataka nikwambie mpenzi msikilizaji, kwanza nikupe hongera wewe ambaye ulifanikiwa kuwepo kuanzia siku ya Alhamis.
Mm.
Na kama haukufanikiwa wewe ndo kwanza umefungulia, kama ambavyo tumepigiwa simu jana, nimepokea simu nyingi sana. Miongoni mwa watu ambao walionipigia simu walikuwa wakiomba wakisema siku ya Ijumaa walikuwa wana udhuru, hawakupatikana katika wakati ule ambao tuliwaelekeza kwamba itakuwa tunafanya jambo hapa siku ya Ijumaa, kwa maana mida ile ya saa 10 ya jioni. Wao hawakupata nafasi, lakini wallahi walisikitika mno, wakasema hakika tumejikuta furaha imepotea. Kwa sababu gani? Tumeikosa ile siku ya dua ambayo ilielezwa kwamba kesho yake mumkin nastamir, tutaendelea na dua yetu hii ambayo tuko nayo.
Mm.
Kwa hivyo akapiga simu anauliza kama walivyouliza wenzake, tunafanyaje sasa? Nikamwambia hapana, hujachelewa, kwa sababu tunayo nafasi ya kupeana msaada. Kipindi hichi kigumu ambacho cha matatizo ya majanga haya ya corona, hatuna nafasi ya watu kukusanyika mahala pamoja, lakini tunaweza kukusanyika mahala pamoja. Nini maana yangu? Kwamba hatuna nafasi ya kukusanyika mahala pamoja, kukutana watu tukakaa, watu tumejazana mahala hapo, hiyo jambo litakuwa haliwezekani kwa kipindi hichi.
Mm.
Lakini tunaweza kukutana familia kubwa mno katika idhaa hii ya Chuchu FM muda na wakati kama huu, familia ya maelfu hata malaki, tunaweza kukaa mahala pamoja muda huu na tukaa pamoja na tukaombeana dua, Tukashiriki dua pasi na shaka yoyote kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Mpenzi msikilizaji wa idhaa hii, naomba naanza kukuandaa taratibu kwa sababu kuna jambo kubwa leo ambalo natamani uweze kulisikiliza. Leo ni siku ya kipekee kwako, ni siku ambayo kwa hakika inaweza kuwa inaanza chanzo kipya cha furaha ambayo wewe ulikuwa umemisi kwa muda mrefu sana. Leo kuna msaada ambao utakuja kwako. Kumbuka kuna dua nzito ambayo pia leo tutaifanya, na huu ni utaratibu wetu ambao tumeweka. Dua hii ni nzito, na nikualike wakati huu mpenzi msikilizaji kwamba kama uko nyumbani, basi hebu jiandae sasa, tengeneza maji yako. Leo tunahitaji upate maji. Kwa wale ambao wana akiba katika majumba yao, wamehifadhi asali za nyuki, na kualika mpenzi msikilizaji, chukua kijiko chako kimoja cha asali, umeweza vitatu vya asali. Akiba yako unapata asali imekwisha, aidha asali hauna. Lakini nikwambie mpenzi msikilizaji, katika mambo ambayo ni ahamu minal muhimmi katika nyumba ya Muislamu, kama nafasi unayo, usipende kukosa kuwa ndani na asali. Asali ni muhimu sana kwako, sana kabisa. Kwa tunasema weka mazoea ya kuwa ndani unatunza asali, kwa sababu asali ina uwezo kuwa ni sehemu ya huduma ya kwanza lau kama ukifahamu. Lakini hata matibabu mengine, watu wanasumbuliwa na matatizo kadha wa kadha, asali ina uwezo mkubwa sana kusaidia. Kwa hiyo nikwambie wewe ambaye unayo asali nyumbani kwako, wewe utakuwa umefanikiwa. Kwa hiyo natumia mfano kama masahaba, wakati Mtume alipokuwa anazungumza nao masahaba, akawaambia tuba liman yarani wa amana bihi. Masahaba wakamwangalia Mtume, kisha akasema thumma tuba thumma tuba thumma tuba ila 7 marat liman amana bi wa lam yarani. Mtume alizungumza maneno kwamba amefanikiwa sana.
Al-akhi Sheikh Sabasib El-Kubra, Mimi hapo ulipoisema asali, watu wapate asali kidogo, nasikia mwili umetetemeka kidogo.
Naam, naam. Naam, naam.
Maana ya kutetemeka kwangu kwa mwili, kwa sababu asali ni kitu bora sana sana sana, na pia duru za kimaarifa na kitaalamu katika masala mazima ya taaluma katika kiumbe hichi kinachoitwa asali, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, imeonekana ndani yake kuna fawaid kubwa sana.
Naam, naam.
Na miongoni mwa fawaidi zake, maana yake ni kutengeneza chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu, zikawa na nguvu ya kuweza kupambana na baadhi alvirusat, baadhi ya virusi, pamoja na wale wanaita bakteria pamoja na fitriyat.
Naam. Taban.
Katika hali za namna hiyo ina uwezo mkubwa sana. Nataka ninukuu kidogo yaliyosemwa na ulama wanavyoni wakinukuu maneno yaliyosemwa na Allah kuhusiana na asali, na nahisi ndio maana leo tunawaambia watu wafanye jitihada, wale ambao wanayo akiba ya asali ndani ya majumba yao, hawa wanakwenda kufanikiwa zaidi katika yao kutengeneza miili yao, kuondoa mauchawi mazito mazito katika miili yao, lakini kutengeneza afya za miili yao ikawa na uwezo wa kuweza kupambana na baadhi ya maradhi. Sikiliza maneno haya ulama wanasemaje, ili hii natia nyama tu kidogo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam. Naam, naam.
Tunasema ya'taqidu alulama anna al'adida min alfawaid as-sihhiyya allati yahmiluha al'asalu ta'udu limuhtawa min mudadati oxide. Imefahamika na ikatambulika kwa mujibu wa ulama, wanasema anna al'adida min alfawaid as-sihhiyya, ya kwamba faida nyingi zilizo tofauti tofauti ambazo zinaweza kutengeneza afya iliyotoweka katika mwili wa mwanadamu, allati yahmiluha al-asal, faida ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka zikiwa ndani ya asali, taudu limuhtawa min mudadati al-oxide. Imefahamika na kutambulika asali inaweza kuwa ni antivirus, asali inaweza kuwa ni moja katika kitu ambacho kina uwezo wa kuondosha sumu iliyokaa katika mwili wa mwanadamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia sana katika majumba yetu, yani nyumba ya muumini isikose ndani yake Asali, isikose chumvi pia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huu ni wasia wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama yeye anajua fawaid ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ndani ya vitu hivi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Mfano kuna almawadu alibtidaiya wathanawiya walfalafonaidat. Ndani yake kuna aina ya zile mawaddi. Tukisema mawaddi maana yake tunakusudia aina fulani fulani ya maadini yakiambatana na baadhi ya hormones, yakiambatana na baadhi ya alahmadul amini, kwa maana asidi ambazo zenye kuulinda na kuufanyia vema mwili wa mwanadamu, hivyo awe katika hali iliyokuwa bora. Kwa mujibu wa ulama wal abhathu alilmi, wanasema kuna hindi al-asco raibak. Hii ni aina ya asidi ambayo kanuni ya asidi hiyo inafananishwa na mfumo wa asidi au mfumo wa chemicals zenye asili ya nawawi, kwa maana asili ya nyuklia, ambayo ina uwezo wa kuweza kuondosha madhara katika mwili wa mwanadamu. Sasa dua ya leo watu tunawaambia wapate maji, na wale ambao wana akiba ya asali, maelekezo yanakuja inshallah biidhnillahi alkarim.
Tayyib, tayyib, mashallah. Huyo ni Dr. Yusuf Diwani kama alivyokuwa ameanza kuweka nyama. Ameweka nyama hapo kunako taaliki ya asali. Sasa na mimi nikwambie mpenzi msikilizaji kwamba hakika yaliyosemwa ndivyo yalivyomaanisha, kwamba wale ambao waliokuwa wanayo asali wale wanakuwa wamefanikiwa sana. Na wewe kama hauna asali kipindi hichi muda huu, basi nikuombe sana, nikuombe kwamba siku ya kesho muda na wakati kama huu uwe tayari umekaa na asali yako pamoja na maji. Lakini leo tutaanza, na kama hauna asali basi japo kaa na maji yako haya. Hii tunakwambieni wapenzi wasikilizaji, ni fursa ya kipekee, ni tiba hii, hii ni dawa kwako, na itumie vyema biaunillahi alkarim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kufanyia wepesi. Lakini nikwambie kupitia haya maji, dua itakayosomwa leo hapa katika idhaa hii, lakini pia kupitia hiyo asali mchanganyiko wake utaweza kuwasaidia watu namna gani. Mimi nagusa kidogo hapa alafu nimwachie Saidi aingie. Kuna watu ambao wana shida, Mwenyezi Mungu amewatihani kwa kupata na mitihani mbalimbali ya maradhi. Wako watu ambao wanaumwa muda huu, wana maradhi na wako taabani. Hawa wana msaada mkubwa sana ambao wataupata kupitia dua hii ambayo tutaifanya alhin. Lakini kabla hatujaingia katika dua, tutatoa namba za simu. Nataka tutoe namba za simu kama mara tatu hivi kwa sababu kuna maana kubwa.
Naam. Nataka nijaribu hapo kuwafasiria unaposema katika dua ambayo tutakaifanya alhin, maana yake ni dua itakayofanywa hivi sasa kupitia katika redio hii insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Taban. Naam, hakika ni dua ambayo itafanywa baada ya muda mchache tu katika redio hii leo hii, kwa sababu maelfu ya watu walileta maombi, wamemisi, wanahitaji dua. Lakini pia tumeangalia kwamba watu wengi wanaumwa, watu wengi wana matatizo wakati huu, lakini watu wengi wanahitaji msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa ndani ya ofa hii tuliokuwa nayo ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tukasema tunao nafasi ya kuweza kufanya, tukawafikia watu katika majumba yao hapo hapo mlipo kupitia redio hii, tukazungumza nanyi na tukawaombeeni dua. Nataka nikwambie kwamba kupitia dua ambayo tutakaifanya hii leo, wewe utakuja kutoa matokeo makubwa kama waliotoa wenzio, au baada ya yale utakayoona wewe utakuwa ni shuhuda wa kipekee kabisa kwa kusema hii dua ina maajabu. Na nakwambie ni dua nzito. Dr. Sheikh Yusuf Diwani ndiyo ambaye atakaieleza hapa itakuwa ni dua namna gani. Mimi nimalize tu hapa kwa kusema kwamba hii dua ambayo inakwenda kusomwa itakuwa ina uwezo wa kwenda kupambana na yale madhara ambayo tunayazungumza, madhara ambayo ni lilada, maradhi, matatizo ya ada. Ada maana yake ni maradhi yale ya kawaida, lilada yale maradhi ya kama ya kibiology na mengineyo. Yale nikwambie mpenzi msikilizaji, dua hii ikisomwa kwa utaratibu wake utaweza kuona maajabu makubwa. Iwe una uvimbe, iwe na maumivu gani, wewe tulia na uweke nia. Wakati tukwambia hebu weka nia, leo ni dua nzito na imani kwamba itafanya makubwa ya ajabu. Wale ambao wana maradhi ambayo ni mukhalifatan lilada, maradhi ambayo yanatoka nje, kwa sababu kuna maradhi ambayo mwili unaweza ukatengeneza maradhi Kutokana na makosa fulani fulani ambayo yamepatikana katika sehemu za viungo vya ndani ya mwili. Mwili unaweza ukawa umeripoti maradhi yanayotokana na ndani ya mwili wenyewe. Lakini kuna maradhi ambayo yanakuwa ni kharija min aljismi, yani yanatoka nje ya jism, nje ya mwili wa mwanadamu. Haya tunasema ni maradhi gani? Ni maradhi kama ambayo yanasababishwa na mashaitani, aidha uchawi. Na hasa kuna aina nne hizi ambazo ndizo mimi namalizia hapa ili Daktari Sheikh Yusuf Diwani yeye aingie. Kuna watu wamefanyiwa aina ya sihri ambayo tunaita ni sihru almai, na kuna sihru alhawai, kuna sihru annari, na kuna sihru aturabi. Haya maeneo manne, ndugu msikilizaji wa idhaa hii, maeneo haya manne yamegusa watu wengi sana, yamewatesa watu wengi sana, wameharibikiwa sana. Tunaposema sihru almai tuna maana gani? Ni aina ya uchawi ambao mchawi anaweza akautengeneza ili kuja kumdhuru mwanadamu, kukudhuru wewe ndugu msikilizaji. Inawezekana umefanyiwa aina ya uchawi huu, lakini uchawi huu unakuwa tasliti yake inakuwa katika maji, yanatumika maji, aidha maji ya mabahari, kwenye mabahari, kwenye maziwa, kwenye mito, kwenye mifereji. Uchawi huu ni uchawi hatari mno, kwa sababu na ndio uchawi ambao unaweza ukinuizwa, kwa sababu ni muqayyad huu. Ukinuizwa vizuri unaweza ukashangaa wewe unapata maradhi ya ubaridi, unashangaa mtu ana stroke, anapoza, mwili wake unakuwa na ubaridi, anakuwa na ganzi ya ajabu, ganzi inamtembea sawa sawa kwenye miguu au kwenye mwili mzima. Wewe unakuwa tayari ni umeathiriwa na aina hii ya sihiri hii ambayo ni sihiri ambayo tunasema ni sihru almai. Lakini cha ajabu kabisa, na ndio uchawi ambao pia unaweza kutumika hata kumdidimiza mtu kiuchumi. Mtu akaghafla amekuwa ni mtu mbovu, viungo vyake, afya yake ishakuwa mgogoro. Kwa sababu gani? Kama unavyoona vile ambavyo maji ndio yana uwezo wa kuzamisha baadhi ya vyombo vikazama na baadhi ya watu wakapoteza maisha, basi kadhalika sihru almai inapofanyika kwa mazingira yake inapelekea kabisa kwamba wewe unakuwa taabani. Kama ni mwili basi unakuwa umezama kabisa, hali yako imekuwa ni mbaya. Kama ni mambo ya kimaisha basi unakuwa umefilisika, hali yako imeharibikiwa sana. Lakini kwambie mpenzi msikilizaji, katika sihru annari hapa ndipo ambapo kuna watu wanawakwa na moto miili yao. Mtu anasikia mwili unawaka moto, miguu inawaka moto, na hao ni wengi ambao wako katika majumba humu. Tunaona wako watu ambao wanakuja wanashtakia kwamba kubwa ambalo linawasumbua ni miguu inawaka moto, mwili unakuwa unawakwa na moto. Nikwambie kuna sihru annari, na huu uchawi kawaida huwaga unakwenda unasetiwa katika maeneo ya tanuri, maeneo yanayowakwa, yanayotengenezewa mazingira ya moto. Kuna watu wamezikiwa katika majiko yao, wamezikiwa katika maeneo ambao wanapika, wamezikiwa katika maeneo mbalimbali ambayo ni maeneo ya moto. Kwa hivyo ala kulli hali, kwa sababu sihru ni muqayyad, manake yule mchawi kama aliamrisha ule uchawi, bwana nenda kwa fulani, hakikisha kwamba huyu mtu muda wote tu mwili wake uwake moto, awe anakuwa na moto kwenye miguu. Kama alitumia juzia, alitaja moja ya kiungo, basi taathiru hii itakwenda kwenye juzii. Kama alikusudia kulia, itakwenda kwenye kulia. Nikisema juzii, maana yake inakuwa ni sehemu, ni badalu baadhi min kulli tunasema, yani unaweza tukasema ni badalu baadhi min kulli, kwamba ni sehemu tu imeangaliwa katika mwili mzima, ni mkono, ni miguu, au ni tumbo, au ni kichwa.
Min kulli tana.
Kwa hiyo unaweza kuwa unapata shida katika maeneo hayo tu. Unaona?
Nasema tusuhira fulanu kabiduhu.
Naam. Suhira fulani ra'suhu. Naona kwa tunaweza kusema hivyo kwamba amerogwa fulani kichwa chake.
Aywa.
Hii ni badalu baadhi min kulli.
Min kulli, aywa.
Kwa tunasema kuna mtu ambaye tayari ameathiriwa, huyu kapata madhara kutokana na aina hii ya sihru ambayo tunaizungumza annari, moto unawaka. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unahisi haya, na kwa sababu leo tumesema tunaanza, mimi naomba tu nitaishia hapa katika hizi aina, kwa sababu kesho kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa upande wangu mimi Sheikh Yusuf Diwani, kesho mimi nitaanza na hizi aina nne kwa sababu zina mapana sana. Hii sihru mai peke yake tukikaa nayo tutaweza kuona watu wengi katika ardhi hii wamesibiwa na matatizo yao, wanaumwa, wana maradhi kutokana na aina kama hizi hapa.
Sahih.
Lakini pia sihru mai turabi hii ndio ina hatari, sikwambii sihru alhawai ambako watu wengi wameathiriwa na uchawi huu unaotokana na hewa, athari yake ya hewa. Lakini nini itakuwa ni kesho hapa pia tutakutana hapa hapa saa 2:30. Wewe usifungue redio nyingine yoyote, tulia na familia yako, ongeza redio, mwambie mwenzio bana, njoo usikie. Kama hauna redio sikia, kuna jambo moja la muhimu sana. Fungulia sauti ya kutosha, mambo makubwa yanaweza kuja kujiri. Sheikh Yusuf Diwani hapa kwa muda huu naomba nikupe ili tupate pia na muda wa kufanya dua ambayo tulikuwa tumewaeleza.
Dua insha Allah
Lakini kubwa tunataka tuchambue kwanza dua gani ambayo leo tutaisoma.
tunakwenda kuifanya.
Hii na kuachia wewe hiyo dua gani ambayo leo tutaifanya. Lakini kabla Sheikh, ningeomba Tutaje namba za simu muda huu. Namba za simu lazima zitajwe takriban, nataka zitajwe mara tatu muda huu, zitajwe na wakati wa kabla ya dua na baada ya dua. Watu wanatakiwa wachukue namba za simu hizi kwa sababu ndizo ambazo zitawaongoza kwa kuweza kutaka ufumbuzi zaidi, lakini pia hata kupata huduma pale panapotakiwa katika mfumo ule wa private, mtu mmoja mmoja akapata nafasi ya kukutana na doktor na sheikh, na kheri kubwa ikawa ni yenye kupatikana kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba zitajwe namba za simu kwa wakati huu, kama ni Said Gunda au Sheikh Fadi basi zitajwe namba za simu.
Naam, namba za simu za Shekhe Yusuf Diwani ni 0712 31 62 22, 0712 31 62 22. Narudia 0712 32 31 62 22 na 0
Naam, na namba nyingine ya Tigo ya Sheikh Sabasi Al-Kubra ni 0654 0654 86 13 86, 0654 86 13 86.
na 5 4 6 13 80 na 3
Hii ni namba ambayo ukipiga utaweza kuongea na Dr. Sabasi Al-Kubra, lakini namba hii ambayo umesikia hapa ya 0712 0712, yani 316 222, 316 222.
1 na 20 na
Hii ni namba ya Dr. Sahibul Fakhama Dr. Sheikh Yusuf Diwani Mshindo Mgaya, na namba nyingine nadhani ni hiyo.
0773 950 250, 0773 950 250.
Naam, inshallah Sheikh Yusuf Diwani, tunaomba
Naam.
Naam.
kwanza watu tuwaambie kwamba ni dua gani ambayo inakwenda kusomwa leo, ili watu waweze kuona hii dua inawahusu hasa watu gani, kwa reality ya hii dua, asili yake inawahusu watu namna gani hasa kufanyiwa.
Tayib. Sahih. Sahih.
Naam.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya man bulita bi as'abil azmat
Yallah.
wa shaqaita bil alami wal iqabat,
Ya Allah,
in rumta min hadhihi ash-shada'id makhrajan wa raghibta min balwaka fil aflat, fa anir fuadaka bis salati ala an-nabi wa bihi ta'nis fi sa'iri al-awqat. Inna as-salata ala al-habibi Muhammadin miftahu babil khairi fil kurubat.
Allahu akbar,
Thumma as-salatu was-salamu ala khairi al-anbiya Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahabatihi wa sallim, amma ba'd.
sallallahu alaihi wasallam,
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
jalla jalaluhu, sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, insha Allah leo katika muda mchache unaokuja tutakuwa na dua kubwa kabisa kabisa kupitia hapa katika idhaa yako bora Chuchu FM. Kwa hiyo andaa kabisa maji yako masafi ambayo yanafaa kwa kunywa, lakini kwa yule ambaye anayo akiba ya asali, andaa kabisa asali kiasi cha kijiko kimoja kikubwa, kwa maana cha chakula, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na dua ambayo tunakwenda kuifanya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala ni dua inaitwa Qahirul A'dai liilaji almasi shaitani wasihri. Ni kwa maana ni dua ambayo kanuni ya dua hiyo huwatenza nguvu maadui, lakini kadhalika huwa ni tib, ni matibabu yalo bora kwa yoyote yule ambaye amesibiwa na madhara au masi za kishetani, au yule ambaye amesibiwa na masi zinazosababishwa na uchawi, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Duau qahiril a'da Au qahirul a'da, ni dua ya kuwateza nguvu maadui, wa ilaji lmasi shaitani wasihri, na kuwatibu au kuwaondoshea madhara ya maradhi, shida, mitihani, mazonge, nuksi, mabalaa kwa wale ambao wamesibiwa na balaa za mashaitani, lakini kadhalika vile vile wakasibiwa na mabalaa yanayoweza kusababishwa na uchawi pamoja na wachawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Ikhwani, ndugu zangu, nataka niseme maneno machache kabisa katika dua hii, lakini kadhalika wakati na wewe unajiandaa kwa maji yaliyo safi na unajiandaa kwa kupata kijiko cha asali ambacho maelekezo yake tutakwenda kuyafanya muda mchache kabla ya kuingia katika dua. Tunakwambia hata wewe ambaye unayo mashakil, kuna fursa ya mtu mmoja mmoja kukutana naye, kuzungumza naye, tukamshauri nini tatizo lake, linafanywaje kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mmoja anasema ya mambulita bi as'abil azmat, ewe ambaye umepewa mitihani kwa mambo yako yanakuwa magumu na mazito. Kila ukifanya kazi wewe kazi zako zinafeli. Kila ukiwa na wanafamilia wako, kwa maana na watoto wako na wake zako, hakuna maelewano, ni vurugu kila wakati katika majumba yako. Tunasema ya man bulita bi as'abil azmat, ewe ambaye umepewa mitihani kutokana na mambo mazito mazito yamekuwa kwako katika hali ya aina kadha. Washaqaita bil alami wal iqabat, lakini kadhalika vile vile ukawa ni mtu umenyongea kutokana na maumivu makali unayoyapata katika mwili wako, labda kutokana na maradhi, labda kutokana na uchawi, labda kutokana na mashaitani ambayo wewe yamekuzonga mara kwa mara. Washaqaita bil alami wal iqabat, lakini kadhalika ukawa umezongeka, umekuwa dhaifu, umekuwa dhaifu kutokana na maumivu makali unayoyapata katika mwili wako na mateso ambayo vyanzo vya mateso hayo ni kwa sababu ya mashetani, au vyanzo vya mateso hayo ni kwa sababu ya wachawi na uchawi wao, au vyanzo vya mateso hayo ni kwa sababu ya vijicho, au vyanzo vya mateso hayo ni kwa sababu ya hasad. Ewe ambaye umezongeka na mazonge ya hali ya namna hii, in rumta min hadhihi shadaidi makhrajan, iwapo ewe ndugu yangu utakuwa unataka kutoka katika shida hizi, wewe mwenye maradhi, uchawi ndio asli ya maradhi yanayokusibu. Wewe mwenye matatizo ambayo uchawi ndio asli ya matatizo yanayokusibu, sasa umefikia wakati unataka matatizo haya ya kuache, uondokane nayo matatizo haya, uwe salama, upate njia ya wewe kunusurika katika hali za namna hiyo. Waraghibta min balwaka fil aflat, lakini kadhalika vile vile ukawa unatarajia, unapenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile mitihani na mabalaa yanayokukuta, Allah subhanahu wa ta'ala akuondolee, yaweze kuondoka. Sasa nini kinachotakiwa wewe kufanya?
Naam, naam.
Hili ndio jambo la msingi ambayo ndugu yangu msikilizaji nataka nikueleze biidhnillah kupitia Qur'ani na kupitia sunna za Bwana Mtume Muhammadin, na hasa kupitia katika dua inaitwa dua qahri al-a'da'i wa ilaji al-massi shaitani was-sihri, ya kwamba ni dua inayowatenza nguvu maadui, lakini kadhalika ni dua mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala, dua ambayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala ni dua ambayo ni tib, ni matibabu yaliyo sahihi kwa watu waliosibiwa na madhara ya uchawi pamoja na mashaitani, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Wasihri, naam. Jalla jalaluhu.
Tunakwambia faanir fuadaka bisalati ala nabi, ewe ndugu yangu, basi ung'arishe moyo wako kwa kumswalia sana Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Manake mara kwa mara takiwa tunasema ya Rabbi salli ala Muhammad nabiyina ashrafil anami, ya Rabbi salli ala Muhammad nabiyina ashraf نامي رأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام، يا ربي صل على محمد نبينا أشرف الأنام، رأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام، Salli ala Muhammad nabina ashraf anami wa kana jalisa fil mahafil wa nasu khalfahu bil izdihami.
Muhammad nabina ashrafil anami, bisalli ala Muhammad nabina ashrafil anami. Oh Allah, Allah, Allah. Maqami ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil anami. Allah manami bi rawdati ashrafil maqami ya Rabbi Salli ala Muhammad nabina ashrafil anami. Ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil anami.
Bisalli ala Muhammad nabina ashrafil anami. Ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil anami.
Sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbi salli ala Muhammad nabina ashrafil anami.
Salli ala Muhammad nabina ashrafil. Tunasema faanir fuadaka bisalati ala nabi, utie nuru moyo wako wewe mwenye maradhi na matatizo ya aina mbalimbali.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam, tunasema Aba Yusuf,
Faanir fuadaka bisalati ala nabi.
yalla yalla, wale ambao ni ahbabi rasul, vipenzi vya Mtume, tunasema salawatullah ala almadari man lahu nuru ala alqamari, salawatullah ala almadari man lahu nuru ala alqamari, Muhammadu khairul anami, Muhammadu khairul bashari, Muhammadu khairul anami, Muhammadu khairul bashari.
Allahumma amin. Ala al-madari man lahu nuru ala al-qamari salawatullah ala al-madari man lahu nuru Muhammadu khairul anami Muhammadu khairul bashari Muhammadu Muhammadu. Faanir fuadaka bisalati ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ewe ndugu yangu mwenye shida na mitihani na madhara ya hapa na pale, utie nuru moyo wako kwa kumswalia sana Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tena tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kama kuna mwezi bora ambao unatakiwa watu tuombeane sana dua, kama kuna mwezi bora ambayo wewe hutakiwi kupoteza, fanya jitihada, onana na wahusika wakwambie biidhnillah subhanahu wa ta'ala taratibu zilizokuwa bora, ili kadhalika kufanya dua iliyokuwa kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi wa mafanikio kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wabihi sema tanis fi sairi al-awqat, wabihi tanis fi sairi al-awqat, na kutokana na salatu ala nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, bila shaka yako yatakwenda kuondoka katika nyakati zote hizi zilizobakia.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa maana wewe ndugu yangu ambaye umesumbuliwa sana, umesibiwa sana na madhara makubwa makubwa katika muda uliopita, sasa hivi ni wakati wa kubadilika kutoka katika madhara hayo na kwenda katika hali ya faraja, hali ya amani, hali nzuri, hali ya afya, hali ya siha, hali ya kufanikiwa kila lile ambalo kwako halikufanikiwa hapo kabla.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Tunakwambia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kupitia idhaa yako hii na dua ambazo tunakwenda kuzifanya muda mchache, wewe unakwenda kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Tunasema inna salata ala alhabibi Muhammadin miftahu babil khairi fil kurbat, kwani hakika siku zote kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, miftahu babil khairi fil kurbat, ni ufunguo ambao unafungua kheri kwa watu ambao wamesibiwa sana na shari, kwa watu ambao wamekuwa na mitihani mikubwa mikubwa.
Allah. Allah.
Suala la kumswalia Bwana Mtume Muhammad, miftahu babil kurbat, ni ufunguo babil khairi wal kurbat, ni ufunguo wa kheri na shida na mitihani ya hapa na pale.
Naam. Doktor.
Tunakwenda kufanya dua qahri al-a'da liilaji al-massi shaitani was-sihri, muda mchache ujao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, mimi niseme Sayyid, hapo umenikumbusha mtiririko wa hiyo dua Qahirul Aada namna ilivyokaa, kwa sababu ndo kumbe ndo maana kuna siri kwamba mpenzi msikilizaji, yani hii dua katika utaratibu wake ambao umeelekezwa kwamba ni dua ambayo yastahabu yani mtu ifanyike dua hii lilkhususia, yani liashkhasul khassia, yani katika maajabu ya hii dua ni tofauti na dua zingine ambazo zenyewe automatically zinahitaji watu wafanyiwe kwa pamoja, watu wengi wajae.
Naam. Naam. Tayib.
Katika maajabu ya hii dua inahitajia mtu mmoja mmoja au mtu na familia yake.
Naam. Mtu mmoja mmoja.
Kwa hiyo dua automatically ni dua ya private kwa mtu ambaye anahitaji afanyiwe dua katika utaratibu wake uliokamilika kwa ukubwa wake, maana yake huyu mtu lazima apate utaratibu wa kufanyiwa kwa binafsi yake.
Sahih, sahih. Sahih. Na mimi niwape bishara njema baada ya dua hii. Mmoja anaitwa Fadil Asfar.
Naam.
Mmoja katika wataalamu anasema la tarkunanna ila alhumumi farubbama Taatika min qalbi lhumumi bashairun ma madda lailun janahahu illa njala watalahu subhu kay yugharrida ta'irun.
Allahu akbar.
Huyu bwana anasema la tarkunanna ila lhumumi farubbama, usibakie na wala usikae katika matatizo na shida, ukawa basi wewe ndio umekaa pale umejikunja kutokana na shida zako, ukasema kwa shida hizi, kwa mitihani hii, kwa madhara haya, basi tena mimi ndio mtu wa hali za namna hii. Bwana mkubwa Fadhil Asfari anasema la tarkunanna ila alhumumi farubbama, usije ukajikunja kutokana na mitihani na shida ambazo zimekusibu, kwa sababu inawezekana taatika min qalbi lhumumi bashairun, inawezekana katika moyo uliokata tamaa ukafikia mahala ukawa umejikunja, ukahisi hali yako duni, hali yako mbaya, afya yako iliyotoweka, kwamba hakuna uwezo tena wa kurejea. Basi bwana mkubwa anasema hivi karibuni itakujia wewe kupitia katika moyo wako bishara itakayokueleza na kukwambia yale mazito na mazonge mazito mazito yaliyokusibu sasa yanakwenda kuondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Akasema bwana mkubwa Fadhil Asfar, ma madda lailun janahahu illa njala, usiku kwa namna ulivyo, namna unavyozidi kunyoosha bawa lake, yani usiku wenye giza kali, namna unavyozidi kunyoosha bawa lake, basi hufikia lile bawa likaondoka katika hali za namna hiyo. Watalahu subhu kayugharrida ta'ir, na kadhalika itakuja asubuhi ili kadhalika wale ndege nao wapate raha, waanze kuimba wakiwa katika aghsani shajar, kule katika matawi ya miti. Inakuja asubuhi kwa ajili ya ndege waanze kuimba na kufurahia. Talaa yaumul jadid, imechomoza siku mpya katika hali za namna hiyo.
Naam, naam.
Naam.
Nami nasema alhakimu la yahzun bil alami almadhiya walakin yasta'inu bil hadir liyajtaniba ghayra.
Naam. Naam. Liyajtaniba ghayr.
Wataalamu wanasema mtu mwenye busara na hekima, mpenzi msikilizaji, sio yule ambaye anakuwa anapenda kila wakati anakaa analalamika tu, anasikitika tu, mimi nimeumia sana, mimi nimedhulumiwa mie, mimi nina maradhi mie, nimerogwa mie, uchawi, mashetani ananisumbua, mimi nimeharibikiwa maisha.
Allahu akbar.
Kila wakati unakaa unajikunja, unahuzunika. Anasema mwenye busara, mwenye hekima hafanyi hivyo. Yeye cha msingi anachokifanya yastainu bilhadir, yeye huchukua hatua.
Bilhadir
Hatua nini? Ni wewe kuhakikisha kwamba unafuatilia vipindi vyetu hapa Chuchu FM muda na wakati kama huu. Lakini pia hatua nini? Ni wewe kuhakikisha kwamba unapata dua kama hizi hapa za private, hasa uzipate private binafsi yako, upate dua kama hii ufanyiwe kwa utaratibu wake.
Sahih.
Kama wewe ni mjanja na wewe unafahamu na wewe unajitambua, basi dua hii ndio muhimu sasa kwako.
Mmoja anasema la khaira, anasema la khaira limri'in, hakuna kheri kwa mtu an yabqa, abakie kama kana fi madhihi, kama alivyokuwa huko mwanzo. Mwanzoni labda ulikuwa ni mtu ambaye mpaka sasa tunapozungumza labda umeharibikiwa maisha. Sasa usibakie katika hali ile, mimi ndo nishaharibikiwa basi tena siwezi kutengenezekewa. Dua zipo na Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi kutujibu. Msikilize bwana mkubwa Abdul Khaliq Al-Hafadhi. Huyo bwana anasema qum naji rabbaka waqra at-tanzila watadabbari al-ayati wat-ta'wila safir ma'al aflaki fi darbi al-ula nuru tajalla fattakhidhuhu sabila adlij fidyatuka inna nashi'ata ad-duja biyahya biha himamu wa aqwamu qila inni idha ma ash-shawqu jawaza haddahu arawaitu bitabtili minhu ghalila.
Allah, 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 ya Allah, Allah, Allah.
Haya ni maneno ya bwana mkubwa Abdul Khaliq Al-Hafadhi. Huyu bwana anasema qum, simama ewe mja wa Allah, naji rabbaka waqra tanzila, mnadie Allah, mwambie ya Rab, nong'ona naye Allah subhanahu wa ta'ala, waqra tanzila, na uisome sana Qur'an. Dua qahri al-a'da, hii dua ambayo tunakwenda kuisoma hapa, ndani yake kuna vipande vya aya ambazo ni Qur'an, ni kitabu kitukufu cha Qur'an. Huyu bwana Anasema qum naji rabbaka waqra'i tanzila, simama na unong'one na Mola wako, lakini wakati huo uwe unaisoma Qur'an. Watadabbari alayati watawila, lakini kadhalika na uwe unazingatia zile aya, kwa maana zifanywe kwa ilmu, zifanywe kwa maarifa, zifanywe kwa ujuzi, zifanywe kwa hisabu ya kila mmoja. Na ndio maana dua hii ikawa namna ilivyo ni dua inayompenda mtu mmoja mmoja. Kwa sababu gani? Watadabbar bil alayati watawil, kadhalika vile vile na uzingatie vizuri taaluma na maarifa ya aya, lakini kadhalika nafasiri zake na taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema safir ma'al aflaki fi darbi alula, safiri pamoja na ilmu ya anga.
Allah.
Maana yake kuwa ni mtu ambaye mwenye taaluma na maarifa ya kujua nyakati bora ambazo kwazo lau kama utaomba katika nyakati hizo, moja katika wakati muwafaka ni siku hii ya leo ya Jumatatu. Katika wakati huu ni wakati muwafaka, tukinyanyua mikono kwa pamoja, wewe ulokuwa nyumbani, tukanyanyua mikono kwa pamoja tukamwambia ya Rab, Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yu tayari katika kutuondolea mazito biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Nuru tajalla fattakhidhhu sabila, kutokana na ilmu na maarifa ya nyakati za ambazo lau kama likifanyika jambo basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hujalia kila la kheri, basi nuru itatawala. Na wewe ambaye unaitaka kuvuka katika mitihani uliokuwa nayo, fattakhidhuhu sabila, basi fanya hii ndiyo njia ya kukuvusha na kuondosha shida na mitihani yako.
Naam, naam.
Lakini akasema adlij fidiyatuka inna nashi'ata duja, adlij fidiyataka inna nashi'ata duja, bila shaka najitahidi sana kutoa fidia yako, kutoa fidia yako, jitahidi sana kutoa sadaka yako, ndo maana yake inna nashi'ata duja, kwani siku zote kiza kinakuwa kinene mno. Pindi ambapo kinapokuwa kinene, yahya biha himamun wa aqwamu qila, basi ndipo ambapo panapokwenda kuchomoza nuru na watu wanayapata yale ya umuhimu ambayo hapo kabla hawakuwa ni wenye kudhani kama wangeyafikia katika kuyapata.
Ya Allah.
Wewe unapokuwa ni mtu mudlahij, yani mwenye kutoa, mwenye kujitoa katika fidia yake, basi ufahamu kile kiza kilichokuvaa katika mwili wako kitakwenda kuondoka na nuru itatawala katika mwili wako na kheri itakuwa nyingi biidhnillah. Akasema inni idha mashauqu jawaza haddahu, anasema mimi pindi ambapo shauku inapovuka mipaka yake, arawaitu bitabtili minhu ghalila, anasema mara ngapi mimi nimepoza kiu yangu kwa pale kuisoma Qur'ani na mazito yaliyoshindikana kwangu yakawa ni yenye kuondoka baada ya kufanya dua na kumwambia ya Rabbi tuna mambo kadha, ya Allah tuna kadha, ya Allah tuna mazonge kadha. Na Allah subhanahu wa ta'ala, mara ngapi Mwenyezi Mungu ni mwenye kuondosha mashakili kama hayo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam. Sheikh Yusuf Diwan, kuonesha kwamba watu wanatufuatilia sana na watu wako hadhir.
Yalla. Naam, tayib. Sahih.
Hapa nina SMS takriban SMS kadhaa zipo katika simu yangu hapa. Mmoja anaandika anasema, asalamu alaikum, naomba kuuliza mama yangu mimi, mama yake yani yeye ana tatizo, akienda msikitini, msibani na sehemu yoyote yenye mkusanyiko anapandisha majini kila anapokaa katika sehemu za mkusanyiko, anapandisha mashetani yeye kila wakati.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa ndo nimwambie huyu msikilizaji kwamba kabla ya kujibiwa na mazingira yote, fursa kwanza ni hii, itumie hii dua unavyosikia ni qahirul aada, lakini pia liilaji almasi shaitani wasihri, kwamba hii dua hii ni dua muafaka kwako.
Mm. Mm. Liilaji almasi shaitani wasihri. Mm. Mm.
Jitahidi sana jamani, dua hii itakwenda, itapatikana hapa hapa, itakuwa ikisomwa hapa.
Mm.
Lakini kubwa kama utahitaji wewe kupata private mwenyewe binafsi yako, na ndio hasa huyu mama yetu huyu mgonjwa huyu itakiwa afanyiwe dua hii kwa ukamilifu wake, kwa rasdi zake, kwa taaluma yake ya ufuatiliaji na utafiti wa hali ya juu, inakuja kumpa mtu maajabu makubwa sana. Lakini nataka kwanza tunawaonjesha watu waweze kuona ladha ya hii dua majumbani mwenu muda huu ambako tunakwenda kuifanya hii dua. Wallahi nasema kama wewe una mashetani, kama wewe una uchawi, wakati dua hii inasomwa, kama una uchawi, tulia, hudhurisha nafsi yako kama mahala pamoja, halafu sikiliza dua katika idhaa yako ya redio yako hii. Sikiza dua inavyokwenda, utasikia alama zifuatazo. Moja, utahisi kama mwili unatetemeka, utahisi kama unapata vile wanasema nini ile, unasimka na unasisimka mwili wako.
Lakini pia unaweza ukahisi kabisa kijasho kinakutoka wakati dua inasomwa. Lakini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe unaweza ukaona maajabu. Kama una madude hata yalijificha kiasi gani, una mashetani wewe yanakusumbua, nikwambie dua hii ile inaanza kusomwa, taarifa huko utaniambia mwenyewe familia. Lakini wewe ukiona mtu jamani amechagawa huko majumbani,
739 50 250. Narudia 0773 9 50 250 au 0654 861 386. Narudia 0654 861 386. Insha Allah utatutafuta kwa namba hizo insha Allah baada ya kutoka hapa katika kipindi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na maulaya ya Allah.
Yallah. Aiwa, tunakwenda sasa kuingia katika dua, lakini nawaacha ndugu zangu na maneno ya Dr. Jihad. Huyu bwana anasema wala rubbama hajatin taassara nailuha wal khairu kullu alkhairi fi ta'siriha wakun wathiqan billahi wa fima qad qada watruk umuran qad da'aka lighairiha waj'al hayataka kullaha biyadi alladhi lawlahu lan taqwa ala tadbiriha watruk hawaka liamri rabbika wahtasib la taltafit linnafsi inda zairiha man yattaqi rrahmana yalqa sa'adatan ya'ya lisanu lkhalqi an tafsiriha.
ya Allah,
Haya maneno bwana mkubwa anasema wala rubbama hajatin taassara nailuha.
Naam.
Inawezekana mtu akawa na haja na shida na mitihani, lakini akaona kabisa kufikia mafanikio yake ni kitu ambacho kimekuwa kigumu sana upande wake. Lakini wal khairu kullu lkhairi fi ta'biriha, lakini kadhalika na akaona kheri ya kila namna ya kheri, yani kheri ambayo inajulikana kheri ni yeye kufikia yale malengo yake, ndiyo kheri ambayo ilikuwa kubwa. Sasa ukitaka kwamba ufikie hiyo kheri ya kuyafikia malengo unayoyataka, anasema wakun wathiqan billahi fima qad madha, bila shaka kuwa ni mtu ambaye unamuamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila mazito yaliyokupita. Watruk umuran qad da'aka lighairiha, na uachane na mambo ambayo yatakupelekea wewe kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Achana na mambo kama hayo. Akasema waj'al hayataka kullaha biyadi alladhi, na ujalie maisha yako, uhai wako, mafanikio yako, kheri zako, afya yako ipo katika mikono ya Mola ambaye laulahu lan taqwa an tadbiriha, kama sio yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe usingepata nguvu ya kuyaendea yale mafanikio yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ya Allah,
Lakini akasema watruka hawaka li amri rabbika wahtasib, lakini kadhalika yapeleke mapendekezo yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala na umtegemee yeye. La taltafti linafsi inda zairiha, na wala usifate nafsi pale ambapo inapokupeleka penye sehemu mbaya, penye nia mbaya, penye kukatisha tamaa. Usifate nafsi inayokukatisha tamaa katika hali za namna hiyo. Nakumbuka maneno ya Ali ibn Abi Talib, yeye anasema wan nafsu ta'lamu anni la usaddiquha walastu urshidu illa hina
Tayyib. Naam.
ya Allah,
usiha.
Allah.
Ali ibn Abi Talib anasema wan nafsu ta'lamu anni la usaddiquha, na nafsi yangu mimi inajua siku zote ya kwamba mimi sikubali, sio kila jambo mimi nakubali.
Naam.
Walastu urshidu illa hina usiha, na sikuwa ni mtu ambaye ninayeiongoza nafsi yangu isipokuwa ni pale ninapoiasi, ninapoikataa katika yale ambayo inayoniamrisha.
Allah.
Allah,
Sasa inawezekana nafsi yako ikawa inakuambia kwamba mimi nimekishakata tamaa, hakuna tena kinachoweza iwezekana upande wangu. Tunakuambia ikanushe na uikatae nafsi ya namna hiyo. Kwa mujibu wa Dr.
ya Allah,
Juha, Dr. Jihad anasema watruk hawaka li amri rabbika wahtasib la taltafit linnafsi inda zairiha, usielekee nafsi yako pale ambapo inapokuletea habari za kukatisha tamaa.
ya Allah,
Unajua.
Kuna nafsi inaweza kukatisha tamaa, lakini kuna mtu, ndio Waswahili wakasema aduul insani insanu, adui wa mtu ni mtu. Aduul insani insanu, adui wa mtu ni mtu. Inawezekana wewe unatafuta namna gani ya kujikwamua, lakini akapatikana mtu akakwambia, akakukatisha tamaa. Unataka kwenda wapi? Mahala fulani kuonana na mtu fulani. Achana nayo haya mambo bana. Kwa nini? Aduul insani insanu, adui wa mwanadamu ni mwanadamu, ndio anakuwa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo Bwana anasema la taltafti linnafsi inda zairiha, usije ukaielekea nafsi pale ambapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala inakupelekea katika kukata tamaa. Man yattaqi rrahmana yalqa saada, yeyote yule ambaye atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala atafikia malengo ya lisanul khalqi an tafsiriha, tena malengo ambayo ulimi wa mtu yoyote katika wanadamu umeshindwa kutafsiri aina ya malengo ya mtu huyo.
Ya Allah. Allah.
Ukiwa na Rahman na Allah, ndio mmoja akasema kun ma'a rahmani dauman tahya fi ardi aljinan. Haya ni maneno makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa naam, sahih biidhnillah alkarim,
Hayo maneno hayo tutaanza nayo kesho. Hayo maneno Sheikh Diwani hayo mimi nayataka kwa upana wake.
sahih insha Allah
Kesho lazima tuambie watu kun ma'a rahmani dauman.
dauman.
Alafu tuambie kabisa iyyaka la takhsha fulani an fulani. La takhsha ahad. Kwa sababu gani? Kullu man alaiha fan.
Fanin, aywa
Tutawaambia vizuri huko kwa utaratibu wake. Naam. Naam.
ya salam
Niseme tu mpenzi msikilizaji, muda huu muda umetaradadi mno, na sasa wewe jiandae, chukua maji yako, weka up. Kumbuka tunafanya dua nzito na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu makubwa na mazito yanakwenda kudhihiri hapo hapo ulipo.
subhanahu wa ta'ala.
Kama una jini, una shetani, iwe wa asili, iwe umetupiwa, umepitia njiani, aidha kwa namna yote ile, shetani wa aina yoyote, wakati dua inakwenda kusomwa, wallahi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala mtakuwa ni mashahidi. Na ukiona umepandisha, umefanyaje, au mwanao au mwenyewe nani yako, utasimu hizo, utapiga simu na tutaweza moja kwa moja kuweza kukusaidia ushauri. Lakini kubwa fahamu, kuna bora na bora zaidi, kwamba hii dua ni bora, lakini bora zaidi ni kuipata private, kuja kuonana na doktor private, njoo onana na shekhe private.
Zaid, sahih. Yani tunaposema private maana yake ni mtu mmoja mmoja, yani wewe mwenyewe ndio maana yake binafsi.
Ni mtu mmoja mmoja binafsi yani.
Hakuna fursa ya kukusanya watu, hakuna fursa hiyo.
Hatuna mikusanyiko hiyo, hatuhitaji mikusanyiko.
Naam.
Sasa hivi Sheikh Diwani, dua hii inakwenda kuanza wakati huo, na hii dua niwaambie wapenzi wasikilizaji kwamba hii dua itakwenda katika hawamu ya kwanza, kama dakika kadhaa tutakwenda nazo, tutastop kwa ajili ya kuweka nia tena.
Tayib, sahih.
Tutaweka nia, baada ya kuweka nia tutaingia katika kipengele cha pili na kwenda kumalizia dua yetu kwa uwezo wake Allah. Watu wanapiga simu sana, na nilikuwa najibu SMS wakati Sheikh unaongea, mimi nimekaa hapa najibu SMS kibao, wallahi alhamdulillah, watu wanatusikiliza mno na wengine wanafurahi, wanasema tumefurahi kuwasikilizeni upya, walikuwa wamemisi sauti zetu muda mrefu sana, wanasema hivyo.
Mashaallah.
Nikawa nawajibu mashallah mashallah, kila ambaye amefurahi kwa ujio wetu na uwepo wetu tunafurahi pia na sisi. Kwa tutasoma hii dua kwa awamu hizo, lakini kubwa nakwambie leo dua hii itakwenda kukamilika pia, na kesho inafanywa, lakini tutakwambia na itaisha katika muda gani. Kwa hiyo ukipata dua hii leo, kesho usikubali kuikosa. Wewe ukipata dua hii mwendelezo wake ndio unakuwa umefanikiwa sana.
Tayib.
Familia tunakutana hapa katika Chuchu FM wakati huu. Kwa dua sehemu ya kwanza itakwenda katika anwani, kwa sababu hii inaanza shekhe na wale ambao wana mashetani.
Tayib. Tayib.
Bwana, wenye mashetani hao, wenye uchawi hawa tunaanza nao.
Tayib. Na uchawi.
Alafu dua ya pili tutamalizia kwa wenye kutaka waume. Kuna wengine hapa wanataka ndoa, riziki hazisimami, wameniambia hivyo kwenye SMS. Wale ambao ndoa hazisimami
Lakini pia tusisahau pia wakati huo katika dua tumuombe na Allah kutuondoshea janga baya la corona pia.
la corona. Hakika hakika hakika.
Naam.
Kwa hivyo moja kwa moja wakati huu tutatia nia, tuweke nia na tu dakika nusu dakika, robo dakika, robo dakika.
Naam. Tayib.
Yaani tunafundishana pia ushapu ili tuwe shapu, yani uharaka.
Sahih. Uharaka.
Robo dakika, weka nia.
Dakika.
Una hisi kumwona mapepo, una machafu, una mashetani, una manini, hebu sema ya Rabbi, mimi nahisi nina madude.
Robo dakika.
Kama unafahamu sema ya Rabbi, nina mashetani mimi inanisumbua, kwa dua hii nataka yaondoke.
Na usiku huu wa mwezi wa Ramadhan, laalla lailatul qadr.
Piga simu baadaye. Laalla khaira wa saada inshallah. Kwa hiyo weka manuizi hayo. Lakini una uchawi unakusumbua, weka nia. Unahitaji nini? Weka nia kwa kile ambacho unakihitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Ya salam.
Wakati wa dua hii, sehemu hii ya kwanza, taitikia laukama Jabaru Jabaruka, mara mbili hapo.
Jabbaruka.
Alafu tutakwenda lau kama jinu jinnuka, mara mbili hapa.
Jinnuka.
Alafu tutakwenda lau kama shaitanu shaitanuka, mara mbili hapa.
Shaitanu.
Tutakwenda lau kama sahiru sahiruka, mara mbili pia hapo.
Sahiru. Sasa mimi nilishauri kitu hapo ya kwamba kwa nini leo tusifanye hiyo ya shayatin alafu kesho tukafanya, kwa sababu muda naona unakimbia sana.
Naam, naam. Sawa.
Ya salam.
Sawa.
Inshallah.
Hii ya shaitani na kesho shekhe, kesho tuwe muda mwingi sana wa dua.
Inshallah tuache nusu saa nzima.
Kesho Ili vita iwe ya maana sana.
Sahih, inshallah. Sahih.
Inshallah. Jamani, msipige simu muda huu, mtapiga simu baadaye baada ya kumaliza kipindi. Tupo katika muda wa vita vitani. Huu ni muda wa vita vitani. Lau kama jabaru jabaruka. Yale mashetani yale majifa yao ni majabari, ni majeuri. Dua hii inaenda kuwachoma na mtu ataisikia mwenyewe habari inavyoingia. Lau kama jinnu jinnuka. Sauti yake hii inakwenda lau kama jabaru jabaruka Allah, lau kama jabaru jabaruka Allah. Naona tunakuwa na beti ya pili. Lau kama jinnu jinnuka Allah, lau kama jinnu jinnuka Allah. Kwenda beti ya tatu. Lau kama shaitanu shaitanuka Allah, lau kama shaitanu shaitanuka Allah, lau kama sahiru sahiruka Allah, lau kama sahiru sahiruka Allah, lau kama sahiru. Ya Rabbi, kama ni mwanga ndo anasumbua maisha ya mmoja wetu, hasa huyo ambaye anasikiza dua, basi huyo akushindi, yupo katika kabidhi yako Allah subhanahu wa ta'ala. Batilisha uchawi wake na umfanyie mja wako huyo ambaye anasikiza dua awe katika hali iliyokuwa bora mno. Lau kama jinnu, kama ni jini ndo anasumbua, jinnuka, hakushindi huyo, ni kijiumbe chako. Lau kama shaitan shaitanuka, kama ni shaitani ni kiumbe chako huyo. Lakini lau kama jabaru, basi pia ni jabaruka, hakushindi huyo. Rabbi, onesha maajabu. Sheikh Diwan, tufungulie twende katika dua. Lau kama jabaru tutaanza nayo, baada ya jabaru ni jinnu, baada ya jinnu ni shaitan, baada yake ni sahiru. Alafu tunaingia kwenye dua inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Lau kama jabaru jabaruka Allah,
lau kama
jabaru
jabaruka
Allah, lau kama jabaru
jabaruka
Allah, lau kama jinnu jinnuka Allah, lau kama jinnu jinnuka Allah, lau kama shaitanu shaitanuka Allah, lau kama shaitanu shaitanuka Allah, lau kama sahiru sahiruka Allah, lau kama sahiru sahiruka Allah. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Allahumma ya Allah, Inna naftatihu thana bihamdik, Wa anta musaddidu li sawabi mannik, Wa ayqantu annaka anta arhamur rahimin, Fi mawdi'i al-afwi war-rahma, Wa shaddu al-muaqibin, Fi mawdi'i an-nakali wan-naqima, Wa azam في موضع الكبرياء والعظمة.
Amin. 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 آمين.
اللهم أمنت لنا في دعائك ومسألتك، فاسمع يا سميع مدعتنا، واجب يا رحيم دعوتنا، وقل يا غفور عثرتنا.
آمين. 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 آمين.
فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها، وهموم قد كشفتها، وعثرة قد أقلتها، ورحمة قد نشرتها، وألقت بلاء قد فككتها.
آمين. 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 آمين.
الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، لو كما جبار جبارك الله، لو كما جبار جبارك
آمين. آمين. ولا ولدا لو كما جبارك الله، لو كما جبارك الله، لو كما
لو كما جن
جنك الله، لو كما
جن
جنك الله، لو كما
لو كما شيطان
شيطانك الله، لو كما
شيطان
شيطانك الله، لو كما ساحر ساحرك الله، لو كما ساحر ساحرك الله.
اللهم يا الله، اللهم لو كان ساحر ساحرك.
آمين. آمين.
اللهم يا الله، اللهم يا الله، نعمتك يا من الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في ملكه، ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا.
آمين. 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 في الملك. آمين. من الذل. آمين. تكبيرا. آمين.
الحمد لله بجميع محامد كلها، على جميع نعمه كلها.
آمين. آمين.
الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه، ولا منازع له في
آمين. آمين. آمين.
آمين آمين يا الله،
ملكه، ولا منازع
آمين.
قبول قبول يا الله، قبول
له في أمره.
آمين.
الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه، ولا شبيه له في عظمته.
آمين. آمين. آمين.
الحمد لله الفاشي في خلقه، أمره عمد ظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يده، الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيد كثرة عطاء إلا جودا وكرما، إنه هو العزيز الوهاب.
آمين. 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 آمين.
لو كما جبار جبارك
لو كما جبارك الله، لو كما
لو كما جبار
جبارك الله، لو كما
الله، لو كما جن جنك
جنك الله، لو كما
لو كما جن جنك
جنك الله، لو كما
لو كما شيطان شيطانك
شيطانك الله، لو كما
لو كما شيطان شيطانك
شيطانك الله، لو كما ساحر ساحرك الله، لو كما ساحر ساحرك
لو كما ساحر ساحرك لو كما ساحر.
ساحرك
الله.
اللهم يا الله، اللهم إنا نسأل قليلا من كثير، ما حاجة بنا إليه عظيمة، وغناك عنه قدير، وهو عندنا كثير، وهو عليك سهل يسير.
آمين. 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 آمين.
اللهم إن عفوك عن ذنوبنا، وتجاوزك عن خطيئتنا، وصفحك عن ظلمنا، وسترك عن قبيح أعمالنا، حلمك عن كثير جرمنا، عندما كان من خطايانا وعبدنا أطمعنا في أن نسألك ما لا
آمين. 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 آمين يا رب. آمين يا الله.
آمين يا الله،
نستوجبه منك، الذي رزقتنا برحمتك ورأيتنا من قدرتك
آمين. آمين. آمين.
آمين يا رب، آمين يا رب.
آمين.
وعرفتنا من إجابتك وصرنا ندعوك آمين.
آمين.
نسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجلا. قل عليك فيما قصدنا فيه وإن أبطأنا عتبنا بجهلنا يا الله، ولعل الذي أبطأ عنا هو خير لنا بعلمك بعاقبة الأمور. فلم نرى مولا كريما أصبر على عبد اللئيما
لو كما جبار جبارك
الله، لو كما جبار
جبارك
الله، لو كما جن جنك الله، لو كما جن جنك الله، لو كما شيطان شيطانك الله، لو كما شيطان شيطانك الله، لو كما ساحر ساحرك الله، لو كما ساحر
ساحرك
الله. اللهم يا الله لو كما ساحر ساحرك يا الله. لم نرى مولا كريم أصبر على عبد اللئيم، أصبر على عبد اللئيم منك علينا يا ربي، إنك تدعون فنولي عنك، وتحبب إلينا تغبض إليك، تردد إلينا فلا نقبل منك، كأن لنا رطول عليك فلم يمنعك ذلك من رحمتك لنا والإحسان إلينا وتفضل علينا بجودك وكرمك. فارحم عبادك يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
اللهم يا من قلت في كتابك العزيز الكريم قلت ادعوني أستجب لكم.
آمين آمين. آمين.
ونحن الحين في هذا الوقت جيناك إليك يا الله.
آمين. آمين.
في هذا الوقت يا الله.
آمين.
جيناك إليك واقفين في بابك ننتظر منك الجواب.
آمين. آمين. آمين.
يا ربي لا تردنا خائبين.
آمين.
انظرنا بعين رحمتك يا الله.
آمين.
من كان عنده حاجة فقضيه.
آمين.
ومن كان عنده المرض فاشفيه.
آمين.
إنك أنت الشافي.
آمين.
اشفنا بشفائك.
آمين.
ودونا بدوائك.
آمين.
وعفنا عن بلائك.
آمين.
بسم الله الشافي.
آمين.
بسم الله الكافي.
آمين يا الله.
بسم الله المعافي.
آمين يا رب.
اللهم اشفنا بشفائك.
آمين يا الله.
ودونا بدوائك.
آمين يا الله.
وعفنا عن بلائك.
آمين.
بسم الله الذي لا ضر ما اسمه سم ولا داء.
آمين.
بسم الله الذي لا ضر ما اسمه إنس ولا جان.
آمين.
بسم الله الذي لا ضر ما اسمه ساحر ولا ساحرة.
آمين.
بسم الله الذي لا ضر ما اسمه إنس ولا جان.
آمين.
بسم الله الذي لا ضر ما اسمه شيء في الأرض ولا في السماء.
آمين.
وهو السميع العليم.
آمين.
فسيكفيكهم الله.
آمين.
وهو السميع العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم.
العظيم. آمين.
صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
صلى الله وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين.
إن شاء الله.
Je, unajua mapenzi ni bahari isiyokuwa na ufukwe? Na je, unataka mawadda na rahma katika ndoa yako? Usipate tabu, ni semina muhimu kutoka kwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwan baada ya safari zake zilizoleta mafanikio makubwa ikiwemo Cape Town, South Africa, Stuttgart, Ujerumani na kwengineko duniani. Kama hilo halitoshi, pia Daktari Sheikh Yusuf Diwani atatoa dawa iliyoleta mafanikio makubwa. Dawa hiyo inaitwa Hulwa. Hulwa kwa hamasa, ladha na utamu kwa akina baba. Pia huondoa athari ya tenzi dume kwa akina baba na humfanya mume kurudi ujana anapokuwa na mkewe.
Nilikuwa mchovu sana kwenye tendo la ndoa.
Lakini baada ya kupata Hulwa sasa hivi nimekuwa ngangari, hakuna mfano.
Vile vile dawa hii ya Hulwa huondoa uvimbe katika matumbo ya uzazi kwa akina mama, na pia hupangilia ada na huondoa maumivu kabla na baada ya tendo la ndoa.
Wallahi Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu. Dawa hii ya Hulwa wallahi imenipa hamasa katika ndoa, pia nimepata mtoto kutokana na dawa hii, dawa nzuri sana hii ya Hulwa.
Katika hulwa kuna mambo makubwa sana. Onyo: ni marufuku kutumia dawa hii iwapo mkeo hayupo au amesafiri, na ni marufuku kutumia dawa hii iwapo mumeo hayupo amesafiri.
Wahi haraka ujipatie hulwa yako. Kwa maelezo zaidi tafadhali tupigie 0712316222. Billahi tawfiq.